Mchana wa leo niliitisha kikao na waandishi wa habari na lengo la kikao hicho ilikuwa ni kuwaeleza juu ya msimamo wa serikali ni nini baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania ikikaa katika jopo la majaji watatu kutoa hukumu siku ya tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2019 ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa iliyopita, na hiyo hukumu inahusiana na kesi iliyofunguliwa na Bob Chacha Wangwe akipinga vifungu fulani vya sheria ya taifa ya uchaguzi kwamba vifungu hivyo vinapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimeeleza kwa kifupi chanzo cha kesi hiyo, historia ya kesi hiyo, nikaeleza masuala ambayo kimsingi Bob Chacha Wangwe alikuwa analalamikia na kuitaka Mahakama Kuu itangaze kwamba vifungu hivyo alivyokuwa anavilalamikia viko kinyume na katiba. Lakini pia nimeeleza utetezi wa serikali ulikuwaje, ya kwamba serikali ilitoa hoja zake na hoja kadhaa, na mwisho nimeeleza sasa hukumu ilivyotolewa na Mahakama Kuu, na nikaeleza kwamba kimsingi hii ni hukumu inayotokana na maelezo aliyoyasoma Mheshimiwa Jaji katika utoaji wa hukumu ile, lakini kimsingi hatujapata bado nakala halisi ya hukumu hiyo, na ni msingi sana tupate kwanza nakala halisi ya hukumu hiyo, ndio tutaweza kujua kwa undani uchambuzi uliofanywa na mahakama mpaka kufikia kwenye uamuzi iliyofikia. Katika uamuzi wake mahakama imesema baadhi ya vifungu vilivyolalamikiwa na Bob Chacha Wangwe havikiuki au havikinzani na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vifungu viwili na kimsingi ni kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha 3, hivyo ndio ambavyo mahakama imetamka kwamba vinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kitu kingine nilichoeleza ni nini sasa serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu wa serikali na kupitia pia kwa wakili mkuu wa serikali inakusudia kufanya. Kwa hiyo nilichoeleza ni kwamba serikali inakusudia kukata rufaa, na kwa kweli hadi tunapoongea sasa hivi serikali kupitia kwa wakili mkuu wa serikali imeshapeleka mahakamani taarifa ya kusudio la kukata rufaa. Lakini nilichukua pia nafasi hiyo kueleza kidogo, kwa sababu nimepata maswali mengi kwamba ni nini athari ya hukumu hiyo, kwa mfano kwa chaguzi zinazotegemewa kutokea labda hivi karibuni au mwishoni mwa mwaka. Nikaeleza kwamba kwa mujibu wa sheria ya utekelezaji wa haki msingi na wajibu, yani Basic Rights and Duties Enforcement Act, ukisoma kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza kwamba serikali ambayo ni kupitia mwanasheria mkuu wa serikali na pia kupitia kwa wakili mkuu wa serikali inapotoa taarifa ya kusudio la kukata rufaa kwenye kesi za namna hiyo, basi hiyo taarifa ya kusudio moja kwa moja inakuwa inatumika kama zuio la kutekeleza ile hukumu. Kwa Kiingereza inasemwa ni stay of execution. Kwa hiyo ndio kusema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali kupitia kwa wakili mkuu wa serikali akishatoa taarifa katika mahakama juu ya kusudio la kukata rufaa kupinga hukumu hiyo ya Mahakama Kuu, basi hiyo taarifa na kusudio hilo moja kwa moja inatumika, inafanya kazi ya kuwa zuio la utekelezaji wa hukumu hiyo. Na kwa hiyo hitimisho langu likawa ni kwamba kama kutakuwa na swala lolote linalohusiana na uchaguzi, uwe ni wa serikali za mitaa au uwe ni wa mbunge au ni wa kitu gani utajitokeza, alimradi sasa kuna hii taarifa imeshatolewa, basi uamuzi huo wa Mahakama Kuu hautatekelezwa, na kwa hiyo shughuli zote zitaweza kufanyika kama kawaida kwa kutumia hiyo sheria iliyopo.